Wale wafanyakazi serikalini waliokuwa wanatumia nafasi zao kwa kupiga dili hawatapiga tena, sana sana watapigwa wao. Nimewatolea mfano namna gani nchi imekuwa ikipoteza hela. Huwezi ukaimagine katika nchi hii meli zije kwenye bandari zetu zifike karibu 60 ziondoke bila kulipiwa ushuru na zisiwe recorded mahali popote. Huwezi ukaimagine meli moja inabeba makontena zaidi ya 3,000. Tulifikia pabaya. Kwa hiyo ni kweli inawezekana mengine ambayo sikuyategemea nimeyaona, lakini ni wajibu wangu kuyashughulikia kwenda mbele. Sikuja hapa kuchimbua makaburi, nikiyachimbua mengine nitashindwa kuyafunika. Ninachofanya ni kutekeleza katika kipindi changu yale ambayo natakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya wananchi, na ndiyo maana ninawaomba sana Watanzania wote tushikamane katika umoja wetu. Nchi yetu ina heshima kubwa, tutaiharibu sisi wenyewe. Zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya ukabila, zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya dini zao. Mimi nimewahi kwenda Libya, nilikaa karibu wiki 2. It was a beautiful country. Leo nenda Libya, watu wanakimbia, wako radhi wakafie kwenye Mediterranean Sea kwa sababu they don't want to stay there. Mjenga nchi ni sisi wenyewe, lakini mchafua nchi pia ni sisi wenyewe.